Ya PMTV e bwana, mambo yanazidi kunoga kuelekea katika uchaguzi mkuu wa rais, lakini pia wabunge pamoja na madiwani, lakini pia baraza la wawakilishi kule Zanzibar, ambapo hivi sasa maandalizi yakiendelea. Hapa tupo katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam kuja kuangalia maandalizi ya kuelekea ufunguzi wa kampeni wa Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo wenyewe wanazindua kampeni zao Agosti 28 siku ya Alhamisi. Hapa kuna maandalizi yanaendelea na kama unavyoweza kuona mafundi hapa wale ambao wanaandaa hili jukwaa, lakini pia sehemu mbalimbali kwa ajili ya kesho ya uzinduzi wa Chama cha Mapinduzi, kampeni kwa mwaka 2025, uchaguzi wa mwezi Oktoba ndio yanaendelea. Ukiangalia kuna mabango ambapo kuna kazi na utu, tunasonga mbele, lakini pia Oktoba tunatiki kazi na utu. Kuna jukwaa kubwa ili hapa ambalo kama unavyoweza kuliona lenyewe litatumika kwa ajili ya wasanii kwenda kupanda pale na kuweza kutoa maonyesho ama kutumbuiza kwa siku hiyo ya kesho, ambapo mgeni rasmi atakuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye ambaye atazindua kampeni kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi kesho hapa katika viwanja vya Tanganyika Packers jijini Dar es Salaam.
Naitwa Kenan Laban Kihongosi, ni katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi. Leo hii tumewaita waandishi wa habari kwanza kwa ajili ya kuwafahamisha juu ya kampeni zetu za Chama cha Mapinduzi ambazo zitaanza siku ya kesho ya tarehe 28, na tunawakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam na mikoa jirani, lakini tunawakaribisha wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, mashabiki na wadau mbalimbali ambao wanakipenda Chama cha Mapinduzi siku ya kesho ya tarehe 28 kuja kushuhudia tukio kubwa, tukio la kihistoria, tukio ambalo limebeba maono ya taifa letu kupitia chama chetu cha Mapinduzi. Siku ya kesho ni siku ambayo tunakwenda kuzindua rasmi kampeni hizi za uchaguzi ndani ya nchi yetu. Kwanza, wagombea wetu kwa maana ya mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameteuliwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na mgombea mwenza Dr. Balozi Emmanuel Nchimbi ambao wanakwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, na siku ya kesho wataitumia kuweza kuelezea mafanikio makubwa ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 ambayo imekamilika kwa mafanikio makubwa. Miradi mingi ya maendeleo imetekelezwa, watafafanua kwa kina. Hivyo tunawakaribisha wananchi wapenzi wa Chama cha Mapinduzi na vyama vingine, vyama vyote vinaruhusiwa kuja kusikiliza sera za Chama cha Mapinduzi ambazo zitaongelewa siku ya kesho. Lakini kwa mwaka 2025 kuelekea 2030 Chama cha Mapinduzi kimekuja na ilani bora, ilani ambayo imesheheni mambo makubwa, ilani ambayo imebeba matumaini ya Watanzania katika sekta zote ambazo zinamgusa mwananchi wa kawaida. Lakini ni ilani ambayo ni ilani bora ambayo imebeba matumaini ambayo yatakwenda kutoa majawabu ya changamoto mbalimbali ambazo zipo ndani ya nchi yetu. Sasa nitumie fursa hii kusema mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, Chama cha Mapinduzi kimeleta wagombea bora, wagombea wenye uwezo, wagombea ambao wana uzoefu wa kutosha ndani ya chama, ndani ya serikali, lakini ndani na nje ya nchi yetu. Ukichukua wasifu wa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan, utaona CV imesheheni mambo mengi makubwa. Lakini ukibeba wasifu wa mgombea mwenza Daktari Emmanuel Nchimbi balozi, utaona imesheheni uzoefu pia wa kutosha. Hivyo tunaamini Chama cha Mapinduzi kimeleta wagombea ambao wamebeba matarajio na kutatua changamoto za Watanzania. Sasa tutumie fursa hii kuwakaribisha wana Dar es Salaam wote kwa maana ya wananchi, lakini tuwakaribishe mikoa jirani, tuwakaribishe wana CCM wapenzi na mashabiki wa chama chetu cha Mapinduzi, lakini tunavikaribisha vyama vyote vingine vya siasa siku ya kesho kuanzia saa 12 asubuhi waanze kufika katika viwanja hivi waweze kuona mambo makubwa ambayo yameandaliwa na Chama cha Mapinduzi katika ufunguzi wa kampeni zake. Lakini nipende kusisitiza jambo moja. Kampeni za Chama cha Mapinduzi zitakuwa ni kampeni za kistaarabu ambazo zimebeba misingi ya kulinda amani, kulinda utu, lakini kulinda taifa, kwa maana kwamba tutakwenda kufanya kampeni ambazo zitatumia hoja, hakutakuwa na matusi, zitakuwa ni kampeni za kistaarabu, hatutatweza wala kudhalilisha utu wa mtu mwingine. Chama chetu kimejijenga katika misingi ambayo inatambua utu na kuamini kwamba binadamu wote ni sawa. Hivyo tutafanya kampeni ambazo zitakuwa na tija nzuri na Watanzania wataelewa kwa namna ambavyo wagombea wetu watakwenda kunadi sera zao na kuweza kuwaomba kura kuelekea uchaguzi mkuu ambao utafanyika Oktoba 29. Lakini pia katika ufunguzi wa kampeni tutakwenda kuwanadi waheshimiwa wabunge kwa maana ya wagombea ambao wanagombea katika majimbo 12 ya mkoa wa Dar es Salaam. Tutakwenda kuwanadi na kuweza kuwaombea kura madiwani ambao wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Hivyo tutumie fursa hii kuwakaribisha wajumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi wote, lakini tutumie fursa hii kuwaalika na kuwakaribisha wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, lakini tunawakaribisha wajumbe wa baraza la wadhamini la Chama cha Mapinduzi, tunawakaribisha viongozi wa dini, tunawakaribisha wajumbe wa secretariat ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, lakini tunawakaribisha wanachama wote wa CCM ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wetu wa kata ndani ya Dar es Salaam, lakini viongozi wa chama wa mikoa yote na kata zote nchini katika ufunguzi wa kampeni zetu. Lakini tunaalika makundi maalum kwa maana ya wasanii ambao wana deal na maigizo, tunaalika wamachinga, wajasiriamali, tunaalika bodaboda, bajaji, tunawaalika vinyozi, wasusi, wanaosugua kucha, warembaji na makundi yote ambayo yapo katika nchi yetu kuja kuona kampeni za kihistoria za Chama cha Mapinduzi. Na jambo la mwisho, nitumie fursa hii kuwashukuru sana waandishi wa habari, na nyinyi tunawakaribisheni sana siku ya kesho, mje muone ni kwa namna gani Chama cha Mapinduzi tunaposema ni chama bora, chama kikubwa Afrika na duniani. Siku ya kesho naamini itadhihirisha ukubwa wa Chama cha Mapinduzi. Uwanja huu ambao mnauona huko hapa ni uwanja ambao utajaa, mambo yatakuwa ni makubwa na historia ya wino wa kijani unakwenda kuandikwa katika viwanja hivi vya Tanganyika Packers. Kwa hiyo nitumie fursa hii kualika waandishi wote wa habari mje mjumuike nasi, na sisi tutawapa ushirikiano wa kutosha. Baada ya kusema maneno hayo, nimalize kwa kusema kwamba chama chetu kitaendelea kuheshimu katiba ya nchi yetu, kuheshimu utu, lakini kuheshimu na kuthamini vyombo vyote vya ulinzi na usalama, lakini tutaendelea kulinda zao la amani ya nchi yetu kwa kuhakikisha tunakwenda kufanya kampeni za kistaarabu, kampeni bora, kampeni ambazo zitakwenda kutoa tafsiri kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kinadumisha umoja, upendo na mshikamano wa kitaifa. Baada ya kusema maneno hayo, itoshe kusema asanteni sana na Mungu awabariki. Labda nijibu tu kwa kusema mnyenyekevu mchapakazi, kazi endelee; mwadilifu madhubuti, kazi endelee; na mpole mcha Mungu, kazi endelee; anayechukia ufisadi, kazi endelee. Lakini tunakwambia Watanzania tunamwamini, hatuna shaka naye, kazi kubwa amefanya, popote taungana naye. Mama wa taifa, Mwenyezi Mungu awe naye, amesema kazi endelee, Watanzania tuko naye. Ukimzingua tunakuzingua, kazi endelee. Hili taifa lake mama twaomba litetee. Uzuri amesimama tama neno amletee, Mwenyezi Mungu amlinde, Tanzania iendelee. Piga makofi kwa chama, hatuhofii kwa mama, ameonyesha uongozi, hatuhofii lawama. Tulianza kutamba tukasimama na mama, na sasa tunakimbia hata ifike kiama. Kwa jibu lako umeshalipata. Kwa hiyo kesho itakuwa ni zaidi ya hii. Nakushukuru sana. Jambo la pili la Beatrice, kampeni tukizindua kesho Dar es Salaam, tutakwenda mkoa wa Morogoro, tutakwenda mkoa wa Dodoma, na baada ya hapo ratiba nyingine itapangwa kadri ambavyo mtajulishwa na Chama cha Mapinduzi. Lakini jambo la tatu ameuliza kwamba kampeni za mwaka huu zitajitofautishaje na miaka mingine. Nikuhakikishie tu kwamba kampeni za mwaka huu zitakuwa ni za kihistoria, ni kampeni za aina yake.
Ni kampeni ambazo hujawahi kuziona tangu unaifahamu siasa ya nchi hii. Kwa hiyo sitaki kumaliza uhondo, kesho fika hapa kuanzia saa 12 utaona mambo makubwa, mambo mazuri sana. Na mkoa wa Dar es Salaam wamepewa heshima ya kuzindua kampeni hii, maana yake wamelipokea hili jambo kwa uzito mkubwa. Ni imani yetu hapa hapata tosha, na mambo ya CCM nafikiri mnayafahamu, hakuna jambo dogo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo zitakuwa ni kampeni za kihistoria, kampeni ambazo zitaacha alama kubwa katika historia ya siasa ya nchi hii tangu kuasisiwa kwa vyama vingi mwaka 1992. Kwa hiyo waandishi wa habari, karibuni mjionee kwa macho ili tusiwasimulie na kuwamalizia utamu. Karibuni sana.